Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na
Afya yangu mtaji wangu. Afya yangu mtaji wangu.
Wa mazoezi Handeni ni mazoezi ni mazuri kwa afya na hayana umri kama mwalimu msaidizi alivyosema. Na ukiwa na shida yoyote, labda kiuno, mgongo, ukija hapa ukipata mazoezi, maana nimesomea na Bachelor of Martial Arts, nimesomea Kenya, lakini ni mwalimu mzuri wa viungo aina yoyote ile. Ukiwa na shida, changamoto, unakuja. Wazee wameshapata matokeo mazuri kutokea tuanze nao. Mazoezi tunaanza asubuhi kuanzia saa 12 na dakika 20 tunakutana hapa uwanjani, tunaanza mazoezi mpaka saa 1 na dakika 10 tutakuwa tumekuwa tumefunga mazoezi kutokana na majukumu mengine. Asante.
Jina naitwa Abdalla Hassan Kizuru, ni mwana mazoezi pia ni mwalimu msaidizi katika kundi hili. Umuhimu wa mazoezi ni mkubwa sana, mimi pia nimeuona. Mazoezi yetu sisi tunaochukua hayana umri, ni kuanzia vijana wadogo mpaka watu wazima kama unavyoona. Lakini umuhimu wa mazoezi, na hiyo ndio kauli mbiu yetu, mazoezi ni afya, kwa sababu afya ndio mtaji wa kila kitu. Endapo afya yako imeteteleka, basi hakuna kile utakacho.
Kitu ambacho kimenivutia zaidi ni kwamba unajua, unapokuwa kazini kila siku unakuwa ni mtu wa kazini, lakini unapostaafu unakuwa majukumu yamepungua. Sasa kadri unavyozidi kukaa bila kufanya kazi unachoka mapema. Hata ukiangalia wastaafu wengi wanaokufa mapema ni wale ambao wakitoka kazini wamekaa. Lakini mazoezi yanakufanya kwanza unarudi kuwa kijana. Nafikiri umeona mimi nimetembea mwanzo mwisho nyuma ya mwalimu pale hadi kufika hapa. Sasa kama nitaendelea hivyo hivyo, maana yake nitarudisha nguvu zangu. Sehemu ya nguvu zangu zile ambazo naona zimepotea zitarudi. Na kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanasema mbona umestaafu ukiwa kijana, lakini kwa sababu hata kweli nilipotoka nilikuwa nafanya mazoezi, kwa sababu tumeishi katika
Kwa ajili ya afya. Lakini pia mazoezi ni upendo. Sio sasa kwa na marafiki wengi wa marika yote kuanzia watoto mpaka watu wazima, wadada kwa wanaume. Shauri napenda kila mtu afanye mazoezi jamani, kwa afya. Mazoezi hayana rika.
Jina naitwa Mashaka Mohamed Zakwenga. Mimi nimefaidika sana na mazoezi. Nahamasisha vijana wenzangu waje tujiunge, tufanye mazoezi, tuache uvivu. Mimi unavyoniona nilikuwa na kilo 80 na mpaka sasa hivi nina kilo 70.
Jina anaitwa Julius Senga, ni mfanyabiashara, niko Handeni mji. Mimi ni runners, niko club nyingi ikiwemo Goba Road Runners and Runners. Kauli mbiu yetu, afya yangu mtaji wangu, mazoezi ndio mtaji. Biashara tunazofanya sisi asubuhi mpaka jioni, tukitoka hapo tunaenda kula wanga. Bila mazoezi ni pressure na sukari. Kwa hiyo mazoezi yananisaidia sana sana, asante.